Naam, kwa majina naitwa Samuel Jonathan Ganai, ni agronomist wa kampuni ya ETG, ni daktari wa afya ya mimea. Sisi ETG kama kampuni ni kampuni ya kidunia ambayo iko zaidi ya nchi 24 duniani, lakini pia iko zaidi ya matawi 20 Tanzania kwa mikoa tofauti tofauti. Mimi nahudumia kanda ya kati na kanda ya kaskazini, Arusha kwenda Moshi, kwenda Tanga, lakini pia nahudumia Babati, Dodoma pamoja na Singida. Kwa hiyo katika sehemu zote hizi tunazo branches ambazo zinaweza zikahudumia wakulima. Leo tuko Nane Nane Dodoma. Tumechagua Dodoma leo tuwaelezee, lakini tunavyo vipando pia sehemu nyingine tofauti. Tuko Dodoma, tumejaribu kuonyesha sayansi jinsi inavyoweza kubadilisha na kuleta kilimo katika tija. Lakini pia katika namna hiyo tumekuwa na vipando tofauti. Kwa mfano hapa tumeamua kuonyesha leo European cabbage ama European Chinese cabbage ambayo tunayo hapa. Tumeonyesha jinsi gani mbolea inaweza ikatumika kama kirutubisho kwenye mmea na kuufanya mmea kuwa katika hali ambayo unatakiwa kuwa na hatimaye kuwa katika mavuno mazuri na mkulima anaweza kupata faida. Kwa mfano, tuna teknolojia nzuri ambayo tumekuja nayo mwaka huu, tunapenda zaidi wakulima waijue. Teknolojia yetu inahusika zaidi kwenye mbolea. Tuna mbolea ambayo tumeiboresha inaitwa Kino Plus S. Hii ni mbolea nzuri sana, moja ya jamii za mbolea za kukuzia, lakini pia ina nitrojeni 40 na ina sulfa 6%. Hii mbolea ni nzuri zaidi na kukuzia mazao yote, na pia imelindwa na teknolojia inaitwa Agrotain ambayo inaweza kuifanya mbolea hii ukiitumia kwenye mmea, kwa maana nyingine ni kwamba haiwezi kupotea kwa njia ya mvuke wala haiwezi kupotea kwa namna nyingine. Kwa hiyo mkulima anaendelea kupata vile virutubisho vyote kwa wakati ambao ameitumia ile mbolea. Na pia tunaifanya vile kwa sababu unajua wakati mkulima anakwenda dukani kununua, ananunua kitu ambacho anatakiwa awe amekilipia. Lakini ukinunua mbolea nyingine ya kukuzia inapotea. Kwa hiyo kuna kiasi kidogo ambacho unakipata kwa ajili ya matumizi ya shambani. Kwa hiyo ETG pia tuna kitengo kingine ambacho kinahusika na kuingiza dawa na kusambaza dawa kwa Tanzania nzima. Na moja ya dawa ambazo ni pendwa kabisa na zinatumika vizuri, tuna dawa nyingi. Kwa mfano tuna dawa za palizi za mazao mbalimbali, kuna dawa inaitwa Cleaner, ni palizi ya mahindi, lakini pia kuna dawa ambayo zipo kwa ajili ya kuondoa wadudu wanaoangamiza matunda, wadudu wanaogonga matunda kama matikiti, kujikunja na kuwa na shepu ama sura ya tofauti. Tunayo dawa ya kufukuza wadudu kama hao inaitwa Mission, lakini pia tunazo dawa nyingi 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 za kuandalia shamba, kwa maana ya kwamba unaweza zikaua majani yote, lakini mkulima akaandaa shamba lake likawa safi kwa ajili ya kwenda kupanda mazao yake. Kwa hiyo ningependa ndugu mkulima ujifunze leo kupitia vipando vyetu. Lakini pia tukasema tusifanye biashara tu. Hichi kitengo cha agronomia kwenye kampuni yetu kinahudumia na kuwafikia wakulima sehemu mbalimbali. Wakulima wakubwa tunafanya kazi na estate tofauti, lakini pia tunazo mbolea kwa ajili ya mazao kulingana na aina ya zao lilonalo. Pamoja na kwamba unaweza ukajiuliza hili zao ni zao la namna gani, tumeamua kuonyesha vitu tofauti ambavyo sio wenzetu tu wanaweza wakatumia. Hapa leo tumekuonyesha tuna zao la Chinese au mboga mboga ya Chinese, lakini pia tuko na Chinese za aina tatu. Tuna Chinese hii ambayo tumeizoea tunasema African Chinese au mchihili. Hii tumeizoea Watanzania wengi na tunaenda kuipika, kina mama wanaifahamu vizuri. Sasa sisi tukasema kwa sababu tuna African Chinese, tukuonyeshe pia na European Chinese ambayo ni hii hapo unayoiona. Kwa hiyo hii kwa wenzetu wa Ulaya, hii ni Chinese inayopendelewa zaidi. Nafikiri unaweza kuona tofauti kidogo wa majani pamoja na ile mchihili ambayo sisi tunaitumia Afrika. Lakini tukasema haitoshi, tukuonyeshe pia aina nyingine ya Chinese, ni ile pale unavyoiona pale, ile ni Asian Chinese, kwa maana ya kwamba ile inatumika zaidi bara la Asia. Kwa hiyo kwenye vipando vyetu utajivunia na utaona Chinese inayotumika Afrika, Chinese inayotumika Europe, kwa maana ya hii unayoiona hapa na ilivyo tofauti na ile nyingine pale. Lakini pia tuna Chinese inayotumika bara la Asia kwa Wachina na Wahindi kule. Kwa hilo ni jambo ambalo tungependa usilikose uje kutembelea vipando vyetu ili ujifunze na wewe ukapate ladha ya chakula kutoka mataifa mengine na kutoka mabara mengine. Karibu sana ETG.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.